Mwanamke, nikwambie kitu, usije ukaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anaumiza hisia za mwanamke mwingine kwa ajili yako. Usije ukaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anamtoa mke wake kwenye maisha yake ili akuweke wewe. Usije ukaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anasema anataka amwache mke wake ili akuoe wewe. Tafadhali sana, usiingie kwenye mahusiano ya namna hii. Hakuna mahusiano yasiyo na maumivu ambayo yataanzishwa kwenye misingi ya maumivu. Yaani msingi wa mahusiano yako yanavyoanzishwa ndivyo yatakavyokuwa. Kwa hiyo ukiona msingi wa mahusiano yako imekuwa ni mwingine kulia ili wewe upate nafasi, na wewe utalia ili mwingine apate nafasi. Sijui kama unanielewa. Nikisema hivi mtu utajiuliza kwamba kwa hiyo ukikuta mwanaume ameachana na mke wake usiolewe naye? Hapana, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba wewe hata kama utakutana na mwanaume ambaye pengine alishaachana na mwenza wake, wewe olewa naye, lakini hakikisha wewe haukuwepo kwenye mambo yao kipindi migogoro inatokea. Yaani wewe ukutagi walishakuwa na migogoro yao, walishaachanaga, wewe stori zao hujui, yaani hukuhusika kwa namna yoyote kusababisha ndoa yao kufika mwisho. Lakini kama wewe unajijua wazi, wewe ulikuwa chanzo, ulikuwa ni mmojawapo wa migogoro iliyokuwa ikiendelea kwenye ndoa yao na iliyopelekea wao kuachana, nakwambia tu ukweli, usiingie kwenye hayo mahusiano, utalia. Wanawake wengi sana wameshalia kwenye mahusiano ya namna hii, na baadhi ya wanaume huwa wanakuja kuanza kuwarudia wake zao tena, halafu wewe unafukuzwa. Mimi nakwambia tu ukweli, ukiona mwanaume anakubali kumuumiza mwanamke mwingine kwa ajili yako, usije ukafikiri atashindwa kukuumiza wewe kwa ajili ya mwanamke mwingine. Maana yake huyo mwanaume hiyo ni tabia yake, na ndio maana unaona anakuwa mrahisi sana kumuondoa mtu kwenye maisha yake ili akuweke wewe. Muogope sana mtu wa namna hiyo. Ndiyo, ingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye alishakuwa na mahusiano yalifika mwisho, lakini wewe usiwe sehemu ya story, usiwe sehemu ya sababu au chanzo cha migogoro yao. Tafadhali sana, utaumia. Kuna dada mmoja alinitafuta akanipa story yake, na nimeamua kuisimulia hapa kwa sababu huyo mwanaume ni followers kwenye hii page yangu, ananifuatilia sana. Huyo dada anasema, dada, niliingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume na akawa ananiambia kwa sasa hivi yuko kwenye migogoro na mke wake. Kwa hiyo anataka amwache mke wake anioe mimi. Kiukweli mimi nilikataa sana kuingia kwenye mahusiano ya namna hiyo kwa sababu niliona sio sawa, lakini mwanaume alinihakikishia sana kwamba hapana, nimejitafakari mimi mwenyewe kwa muda mrefu kutokana na mwanamke anachonifanyia, nimeamua kufanya nini? Kuachana naye. Kwa hiyo mimi nimemwacha yeye kimya kimya pasipo yeye kujua, na ndio maana nilikuwa natafuta mtu mwingine sahihi kwangu na nimekupata. Kwa hiyo nitamwacha mke wangu very soon. Kwa hiyo mimi nataka mimi na wewe tuingie kwenye nini? Kwenye mahusiano. Yule dada anasema, dada alinibembeleza sana mpaka nikakubali. Kweli alinichukua akaenda kunitambulisha mpaka kwa wazazi wake. Wanawake, jifunzeni kitu hapa. Hawa wakwe zenu na wenyewe hawa sometimes ni wanafiki. Mtu hawezi kupeleka mke mwingine na wanajua kabisa mtoto wao na mke wao wakakupokea. Wakati mwingine huu nao unakuwa ni aina ya unafiki. Huyo dada alipelekwa kwenye familia ya huyo mwanaume, akatambulishwa vizuri na alipokewa kwa upendo sana. Anasema ni mama mkwe alikuwa anampenda vibaya mno. Na yule dada anasema basi tukawa tunaishi vizuri. Anasema baada ya hapo mwanaume akaanza kunibembeleza, beba ujauzito, beba ujauzito. Na anasema dada, hapo alinikuta mimi ni single mother, nina mtoto wangu mmoja alinikuta naye. Basi nikabeba ujauzito. Anasema dada, nilipobeba ujauzito ndio nilianza kuyaona mabadiliko. Mwanaume akabadilika, akaanza kusema mimi sitaki kumwacha mke wangu, nachotaka nyinyi wote mbaki kwenye maisha yangu. Fikiria, amekuahidi kwamba anataka kumwacha mke wake na amekubembeleza umebeba ujauzito, halafu anabadilika, anaanza kusema hapana, mimi sitaki kumwacha mke wangu wala sitaki kukuacha wote, nawataka wote. Yule dada anasema dada, niliumiza kichwa chini, nikawaza mimi ni single mother, tayari nina mtoto mmoja na tayari nina ujauzito, naenda kuwa na mtoto wa pili, nitafanyeje? Ikabidi tu nivumilie, sasa nitafanya nini? Basi yule mwanaume akawa anacheza mchezo, akienda kwa huyu dada anavuruga makusudi ili aende akabaki kwa bi mkubwa. Kwa bi mkubwa nako kikinuka, anabeba mabegi anakuja kwa bi mdogo. Kwa hiyo akawa anacheza huo mchezo. Yule dada anasema imeenda imeenda mpaka nikajifungua. Lakini anasema dada, the way yule mwanaume alikuwa anamtreat huyu mtoto wangu mdogo, kiukweli mimi nilikuwa sijisikii vizuri. Huyu mtoto aliyenikuta naye alikuwa hana upendo naye kabisa. Yaani hawezi akamnunulia chochote unachokijua wewe dada, chochote unachokijua wewe. Na hapo anakwambia kabla ya kujifungua kwenye ujauzito, hata akimpigia simu mwanaume usiku aseme bwana mwenzako ninaumwa, nisaidie niende hospitali, anamwambia huyo mwanaume wako wa kwanza, huyo ambaye amekuzalisha mtoto wa kwanza, alikuwa anakupeleka hospitali kama unavyoniomba mimi. Wanawake, jifunzeni kitu kwenye hiki. Huyo dada Anasema dada, nilipambana sana na ule ujauzito, niliteseka, nikimuomba mwenzako najisikia vibaya, sijui nini. Kila kitu anasema kwani huyo mzazi mwenzio ilikuwa hivi? Yaani ikawa sasa kama yule mtoto wa kwanza ni sehemu ya yeye kusimangwa. Anasema dada, nimeenda. Siku moja mtoto wangu alikuwa anapitia sherehe fulani. Anasema yule kaka alinifanyia roho mbaya. Yaani alienda alijinunulia yeye na mtoto wake tu. Mimi mtoto aliyenikuta naye hakuwahi kumjali wala kumthamini. Yaani hakuwahi. Anasema dada, tukaenda tukaenda, mimi baadaye nikaona hapana, haya mahusiano sifanyi nini, siwezi. Mwanaume akaanza kumbembeleza, akaanza kujirudi. Mwanamke alipomwambia mimi siwezi kuendelea na wewe, akaanza kumbembeleza, akaanza kujirudi. Na ukumbuke kipindi mwanaume anamwambia kwamba anataka kumwacha mke wake, nasikia alikuwa na hali mbaya ya kiuchumi. Huyo dada anasema dada, mimi ndio nilikuwa namhudumia yule mwanaume, nilikuwa napambana namnunulia hata kanguo kanini, alikuwa na hali mbaya. Lakini alipoanza tu kuwa vizuri, akanibadilikia, akanigeuka. Basi anasema alipoanza kumwambia kwamba mimi nataka tuachane, yule mwanaume akaanza kufanya ni kumbembeleza, hapana, mimi nisamee, mimi nakupenda, sijui nini na nini. Sijui yule dada alirogwa na nini, sijui. Akasema dada, nikaenda bomani kufunga ndoa na huyo mwanaume, tukafunga ndoa. Yaani pamoja na yote waliopitia, sijui ilikuweje jamani. Wanaume, kuna baadhi ya wanaume ni walaghai, kwa hiyo mimi simlaumu sana huyu dada. Basi anasema nikaenda tukafunga ndoa ya bomani. Anasema baada ya hapo dada, ni matukio juu ya matukio. Mwanaume ni kile akitoka kwangu anagombana, anaenda kwa bibi mkubwa, anakata wiki mbili. Kukinuka kule anakuja kwangu. Anasema dada, nikaona baadaye haya maisha nimechoka. Mwanaume mwenyewe hana anachonisaidia kikubwa kwenye maisha yangu. Mtoto wangu mwenyewe anamtenga kiasi kwamba mimi najisikia vibaya kama mzazi, kwamba mbona alikuwa anajua kwamba nina mtoto. Kwa nini leo hii amemgeuza mtoto wangu kama sehemu ya yeye yani anamchukia, yani anamwangalia kama sio wa kwake, yani mpaka mtoto anajigundua kabisa kwamba sipendwi. Na anasema mtoto wake hakufanikiwa kumuona baba yake. Kwa hiyo alivyompataga huyo mwanaume, mtoto akawa anamheshimu, anamuona kama baba yake, lakini huyo baba sasa upendo alikuwa haonyeshi. Kwa hiyo yule dada anasema nilipoona mtoto wangu anajisikia vibaya, nikasema hapana, hii inakuwa ni athari kwa mtoto wangu. Nikaamua bwana, mimi na wewe naona tufike mwisho, siwezi kabisa kuendelea hata kama tumefunga ndoa. Mwanaume akasema nakuja kubeba vitu vyangu, kwani lazima? Mwanaume akamwambia natuma bodaboda nakuja kubeba nguo zangu. Kweli huyo bodaboda akaenda akabeba nguo kwa huyo dada. Huyo dada kipindi ananitafuta anasema dada, nina wiki kadhaa huyo mwanaume hajui chochote kuhusu mimi na mtoto wangu. Na hapa nilipo amenikuta mimi nina mtoto, anakuja kuniongezea jukumu la mtoto mwingine alafu yeye anakimbia. Kwa nini anifanyie hivi? Huyo mwanaume akaanza kuchukua klipu zangu mimi, anamforwardia huyo mwanamke. Na moja ya klipu ambayo alimforwardia yule dada, alimforwardia klipu inayosema kwamba kama mzazi mwenzio anakunyima nafasi ya kuwa karibu na mtoto wako, usihudumie. Kwa hiyo mara nyingi akawa anaweka status nini, anamforwardia yule dada, yani akionyesha kwamba huyo dada anamnyima yeye haki ya kuwa karibu na mtoto. Yani huyo mwanaume ni kama akawa anafanya mbinu ya kuplay victim. Kwa hiyo huyo dada anaponitafuta anasema dada, mimi sijawahi kumnyima haki ya kuwa karibu na mtoto wake, sijawahi kufanya chochote, lakini yeye ndio aliondoka. Na mimi nilimwambia hapana, siwezi kuendelea kwa sababu alikuwa haeleweki. Lakini mwisho wa siku yeye ndo ananiforwardia hizo clip zako kwamba kama mimi sitaki kumpa ruksa ya kukaa na mtoto hawezi kuhudumia. Na wakati mimi sijamfukuza, na mtoto mwenyewe hata ahudumia, ajue hata anaishije kwa muda huo ambao ameondoka. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, hawa wanaume ambao huwa wanalalamika kwamba mke wangu sijui anifanyii hiki, mke wangu sijui nataka kumwacha, baadhi yao huwa wanakuwa waongo. Mimi siwezi nikakataa kwamba ni kweli pengine kuna wengine wanapitia mambo fulani fulani, lakini kuna wengine ni waongo, ni kiki tu ya kukupata wewe. Mwisho wa siku akikupata wewe, anakuja kukufanyia vitu ambavyo havipo. Huyu dada alisikitika akasema, hapana dada, waambiage hao wanaume kwamba wasiwe wanatuongezea sisi usingomadha. Mtu anakuja kwenye maisha yako unafikiri amekuja kwa nia nzuri, matokeo yake anakuja na kuachia mtoto mwingine alafu anakimbia. Sio vizuri. Unajua mtu mpaka aliongea hivi, unaweza ukamshangaa kwa nini aongee hivi, lakini alijisikia vibaya kwamba mimi amenikuta nina mtoto wangu, anajua mimi ni single mother. Akaniahidi kunipenda na kila kitu, lakini mwisho wa siku akaja kunigeuka. Anasema naenda kumwambia mama ambaye ni mama mkwe huko nilikotambulishwa, mama mkwe na baba mkwe wanasema sijui nyi wenyewe si ndio mlikutana, nyi wenyewe ndio mlipendana, kwa hiyo mtamalizana nyi wenyewe. Dada wa watu, mpaka hapa ninapozungumza alisema dada, mimi huyo mwanaume hajawahi hata kunipigia simu toka ameondoka ameenda kwa mke wake, alishaendaga huko mazima. Sasa sijajua kama kwa hizi siku kadhaa huyo mwanaume amejirudi au vipi. Lakini wewe mwanaume, kama ni followers wangu hapa na unanisikiliza, kitu ulichokifanya sio kizuri. Ni kweli mimi huwa nasema msihudumie watoto ambao mnanyimwa nafasi ya kuwa karibu nao. Lakini kama mtu hakunyimi nafasi ya kuwa karibu na mtoto, tafadhali usiplay victim.
Hudumia mtoto wako, chukua jukumu la kuhudumia mtoto wako. Kama mzazi mwenzio hajakunyima, usianze kujifanya wewe umenyimwa ukaanza kujitafutia tu nafasi ya kukwepa majukumu ili kesho na kesho kutwa uje umsingizie useme alikunyima wewe haki. Sio sawa. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli wanawake, haya mambo haya sio mambo mazuri. Mwanaume yeyote yule ambaye anaanza kuikataa familia yake eti kwa kuwa anataka kuingiza wewe kwenye maisha yake, kimbia. Mimi sitokudanganya, kimbia. Kwa hiyo mwanaume hata kama atakuoa wewe baada ya mahusiano yake kufika mwisho, usiwe sababu ya migogoro yao. Isiwe wewe ulikuwepo ikawa ndio chanzo cha wao kuanza kugombana na kuachana. Wao ukutagi walishagombana, walikuwa na sababu zao binafsi ambazo wewe kwanza uzijui wala huhusiki. Hapo ukiolewa utakuwa uko safe. Lakini huko unashirikiana kumsulubisha mwanamke mwenzio, usiolewe na huyo mtu, na kuhakikishia hata wewe atakusulubisha kwa ajili ya mtu mwingine. Haya, fikiria, mtu anakwambia mimi mke wangu nataka nimfukuze, afu baadaye anakwambia hata sina mpango wa kumfukuza, bado namtaka na wewe nakutaka. Anapoona amekupa ujauzito. Kwa mimi nakwambia tu ukweli, hakuna ndoa ambayo itakuwa haina maumivu halafu ianzishwe kwenye msingi wa maumivu. No. Ukiona tu mahusiano yako yameanzishwa kwenye misingi ya maumivu, mtu mwingine ameumia kwa ajili yako, na wewe utakuja tu kuumia. Hayo mahusiano hata sio mema. Na ndio maana mwanzoni tu unaona kuna vipengele havijakaa sawa. Anzisheni mahusiano yawe mwanzo wake ni mzuri. Isiwe wewe ukawa ni chanzo cha mwanamke mwenzio kulia. Isiwe wewe ukawa ni chanzo cha mwanamke mwingine kunungunika. Isiwe wewe ukawa chanzo cha mwanamke mwingine kuteseka. Sio sawa. Vile vitu huwa vinarudi kwenye maisha yako na wewe unakuja kushuhudia mwenzako alijisikieje kwa vitendo. Huyo mwanaume asipomrudisha huyo mwanamke wa kwanza kutimue wewe, basi ataanza kukusumbua wewe kichwa chako mpaka utakaposema mimi na wewe basi. Maana huyu dada aliona sasa haya mahusiano mimi yananielemea tu, sina haja ya kuwa na mtu ambaye hawezi hata kunisaidia, hata mtoto wangu hawezi kumsaidia kitu chochote. Mtu anaingia kwenye mahusiano na wewe anajua una mtoto, lakini anambagua mtoto wako mbele ya macho yako, na mtoto kabisa anajua kwamba hapa sipendwi. Sio vizuri. Mimi nawaambia tu ukweli. Wanawake, kataeni hao wanaume ambao wanasumbua familia zao huko kwa ajili yenu. Kataeni, msije mkaolewa nao mtalia. Wewe sio special sana kwa huyo mwanaume, sio special. Huyo mke wake naye alikuwa special kama wewe. Alikuwa special vizuri tu. Maybe labda kuoe mke wa pili kwamba hajamuumiza mke wake, ila ameomba ruhusa kwa mke wake, dini yake inaruhusu, ameamua kuoa mke wa pili. Maybe ni yeye tu, sijui ni mpagani, dini yake haizuii, au yeye ni maamuzi yake binafsi kuoa mke wa pili, maybe ni sawa. Lakini isiwe mwenzako kuumia kwa ajili yako. Kwa sababu tukiongea tu hivi mnasema kwa hiyo mwanaume wa peke yako utamtoa wapi? Ni kweli unaweza ukaolewa mke wa pili, lakini mwenzako asiumie, asitaabike kwa ajili yako. Huwezi kuwa salama kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo kama unaona wewe unabishia, shauri yako. Wengi wengi walishalia. Mwanaume akianza kukufanya na kuona wewe ni special kuliko mke wake, nao ni uongo mojawapo. Mbona mke wake ameishi naye miaka kadhaa, umemkuta na miaka 10, ana miaka 8 na mke wake. Hiyo miaka yote mke wake hakuwa mbaya mpaka awe mbaya sasa hivi ulivyokuja wewe. Kwa hiyo hakikisha wewe sio chanzo cha migogoro ambayo inapelekea ndoa ya huyo mwanaume kuvunjika eti ili aje kwako. Usifanye ujinga huo. Huyo dada amepitia hayo aliyoyapitia kwa sababu alikubali kuona mwenzie anateseka kule, halafu yeye akampokea mwanaume. Kumbe mwanaume alikuwa ni tapeli. Pengine hata huko kwa mke wake hateseki wala nini, ila anaamua tu kutunga ili iwe sababu ya wewe kumkubali, uamini kwamba wewe ni special kwake, kwamba mke wake anamtesa, kwa hiyo ina maana mimi nafanya vizuri kwake. No, wanaume wa namna hiyo ni waongo. Mtu aje na sababu zake binafsi, maybe mimi napenda nioe wake wawili, maybe mimi sijui nini, ila asianze kukwambia eti mimi mke wangu ananitesa, mimi mke wangu nataka nimwache muda wowote. Wengi wao wanakuaga waongo. Waongo. Ndio hata hao wanaosema hivi wanawake wanawatesa, ndio ni kweli wapo, lakini usiingie kwenye mahusiano kabla hajamalizana na mambo yake. Mwambie bwana, kama wewe unaona kwako kuna changamoto, tafadhali maliza kwanza changamoto zenu, mimi sitaki kuwa sehemu ya migogoro yenu. Wakati mwingine unaingia katikati ya migogoro, watu hawajajitafakari, watu wanaanza kuseto, wewe umeshaingia. Watu wengi sana hiki kitu kimewakuta. Mwanaume alikuoa, alikwambia anamwacha mke wake, kumbe waliachana tu juu juu, wameshaanza kucommunicate sasa hivi, wameanza kuseto na wewe uko pale. Kwa hiyo wewe tena unaanza kugeuka, unaonekana wewe ndio adui, unatakiwa utoke kwenye ndoa ya watu. Ndoa hizi za watu ziogopeni. Hawa wanaume ambao walishaoa wake zao waogopeni. Mtu aamue kukuoa wewe kwa sababu amependa kuoa wake wawili, maybe dini yake inaruhusu, au atake kukuoa wewe akishamaliza mambo yake. Yaani wewe kaa pembeni kabisa na migogoro yao. Wapambane we, wapambane we, wakishindwana, wakimalizana, mwanaume akihili, akiona ni kweli wewe ni chaguo sahihi kwake ndio akuoe. Lakini akaya kudanganya wewe uwe kwenye migogoro yake mle ndani, Wanavyopambana pilika pilika, ikaonekana wewe ndo ulikatisha mawasiliano ya wao kupatana. Unashangaa siku amekuoa ndo anaanza kupatana na mke wake. Watu wengi haya mambo yamewakuta. Waulizeni, wanawake wengi sana walishuhudia wake wenzao wamerudi, maugomvi yameisha baada ya wao kuwa wako pale, alafu wakaanza kutimliwa wao. Kwa hiyo mwanaume yeyote asikuingize kwenye migogoro ya ndoa yake kamwe, eti ili akimalizana na ndoa yake akupende wewe. Amalize migogoro yake kwanza ndio aje kwako wewe. Wapambane waseto, wakiona imeshindikana ndio aone kama ana nafasi ya kukuweka wewe. Lakini kwa kukurupuka, tafadhali sana kaa mbali na mwanaume yeyote ambaye anaumiza hisia za mtu mwingine kwa ajili yako. Huyo anayekwambia akimwacha mke wake atakuoa wewe, tafadhali atakudanganya.